Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya YouTube. Tunaangalia njia nne zitakazo kusaidia kuwa kiroho. Kumbuka wewe ni mwanadamu na wewe ni roho na unaishi katika ulimwengu mbili turu moja. Kumbuka unaishi katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida sasa. Na ni muhimu sana uweze kuwa mtu ambaye wa kiroho. Kiroho inasaidia sana kuweza kuimarisha uchumi wako na ulinzi wa uchumi wako pamoja na biashara unazofanya. Ni muhimu sana ukitaka utajiri mkubwa sana ni zaidi uweze kuwa na nguvu za kiroho. Ndio maana ukikuta watu waliofanikiwa kikubwa wanakuwa na nguvu za kiroho, eza nguvu za nuru, eza nguvu za giza. Maana huwezi fanikiwa pakubwa pasipokuwa na nguvu za kiroho za kuweza kusaidia na kuimarisha. Sasa leo tunakuletea njia nne zitakazokusaidia kuwa kiroho zaidi na zaidi. Na njia ya kwanza kutumia, tafuta mwalimu ama kuwa na mtu ambaye anakuzidia kiroho atakaye kufundisha na kuimarisha kukua kiroho. Njia ya pili ya kuwa kiroho, kutenga muda wako kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu. Kila asubuhi unapoamka, tafakari neno, usome, ujifunze na utaangalia unaimarika sana. Na njia ya tatu ya kutumia, uwe na muda maalum wa kuweza kuomba, eza ni asubuhi, eza ni mchana, eza ni jioni. Lakini maombi ni kitu kizuri sana na ni mawasiliano kati yako wewe na Mwenyezi Mungu, na itatuma mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu inakuwa kwa haraka na inakuwa kubwa zaidi na zaidi. Na njia ya nne ni njia ya sadaka. Kuna aina kadhaa ya sadaka ambayo unatakiwa uweze kuwa unajitolea. Aina ya kwanza sadaka ni sadaka ya 1 ya 10. Kwa mtu ambaye unatoa 1 ya 10 kwa kazi unayoifanya, kwa faida unayoipata. Maana unapotoa 1 ya 10 ni kama vile unawekea ulinzi mali yako, ulinzi biashara yako, ulinzi dhidi ya kazi unazozifanya. Na aina pili ya sadaka ni sadaka ya shukrani. Kwa mtu ambaye unashukuru kwa kile ambacho ulichonacho. Unaposema shukrani ni kama vile unasema ongeza tena, Mwenyezi Mungu. Kuwa mtu ambaye unatoa sadaka ya shukrani. Na aina ya tatu ya sadaka kuwa unaitolea ni sadaka ya wakati. Jitolee wakati wa kuweza kuonana na wengine, ndugu, jamaa inayokuzunguka, kuweza kuwafariji, kuwapa tumaini. Na njia ya nne kuwa kiroho kupitia sadaka ni sadaka ya kutumia vipaji ama vipawa ulivyonavyo kwenye kugusa maisha ya watu wengine, kwenye kuinua watu wengine, kwenye kuimarisha wengine na kuweza kuwaongoza kwa kuwanufaisha wengine. Kumbuka wewe unaishi kugusa maisha ya watu wengine. Na aina ya tano ya sadaka na mwisho ni sadaka ya maombi. Tolea watu wengine maombi, ombea rafiki zako, ombea ndugu zako, ombea nchi yako, ombea jamii yako inayokuzunguka, na utaangalia mafanikio yako inakuwa kwa haraka, na mafanikio yako itakuwa yenye usalama, na mafanikio yako itakuwa yenye ulinzi mkubwa. Na vizuizi utakapokutana vizuizi vingi ama changamoto nyingi, utakuwa na nguvu ya kuweza kuvikabili na kuweza kuvimaliza. Kumbuka kulike na comment, tuambie nini ambacho umejifunza, na kama ni mara kwa kwanza kuingia kwenye hii channel, basi pata muda na nafasi ya kuweza kusubscribe. Kumbuka ndoto yako inawezekana.